All right, a very good morning here at Kings TV. Welcome to Morning Zoo, being on a Thursday. It's on a Thursday here at Morning Zoo. Welcome here where we give you updates concerning in matters concerning politics. We dive into fashion, entertainment, and not forgetting sports. My name is Mbogo Felix. Welcome to Morning Zoo, and today I have two ladies. We will start with the introduction.
Mhm.
Start from here.
Okay, thank you. Allow me to start with a quote that says, "Most of us probably think they couldn't be free without newspaper, and that's the real reason we want newspaper to be free."
Uh-huh.
A very good morning, dear viewer. Welcome to the Morning Zoo here at Kings TV. This is the only show that brings you in-depth analysis and insightful, significant. My name is Cynthia Nyambura.
Mm-hmm.
And a very good morning to our viewers of Kings TV. I'm Fidelis Mwirigi and welcome to the Morning Zoo. This is where we dive inside to our newspapers and tell you what is happening in our country and also outside our country. This is in terms of politics, business, sports, and fashion, as you've said.
Mm-hmm.
Mm.
Welcome. Let's start the journey together.
Oh yes, and remember to follow us on our social media platforms: Facebook, Kings TV, YouTube, Kings Fraternity. I got the standards.
And we got the Daily Nation.
Daily Nation over here.
And the standards wamesema House of Deals. Namuona kiongozi wa taifa President William Ruto na tukatunish hapo hivyo na State House pale na pesa zinamwagika kutoka juu ziko hapo.
Mm-hmm. From above.
I wish hivyo ndivyo zinakuanga.
Zinamwagika kutoka juu. Kwanza hizi ni dola.
Dola, si za Kenya hata.
Hizi si za Kenya, hizi ni dola.
Mm-hmm.
State House. Hii story tutaipata on page 4 and we will go direct to page 4.
Mm-hmm.
Your cover page inasemaje?
Hapa kuna bado the President Ruto linked farms wins back shillings 13 billion land. This is about the land in Ruai. We'll be talking more about it on page 4 and 5.
Mm-hmm. And also here on our Daily Nation, we can see KDF lead team takes down 11-story condemned building hapo hivyo Mombasa. Naiona iko page 8. We will dig deep into it.
All right.
Yeah.
Still in the standards, we will get the story on page 6 of the Mombasa incident.
Mm-hmm.
On Daily Nation still, we can see how Trump's new trade tariffs will hit Kenyans.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
This will see it on page 7. This is tunajua hizo goods zenye Kenyans have been exporting to the US wamekuwa wakizi export free.
Mm-hmm.
So we'll see how hiyo mambo ya tax venye Trump amefanya.
All right, we will get the story in the standards on page 18.
Mm-hmm.
Ruto vows fight back against Trump tariff on Kenya goods. Now diving into page 4. Power, plunder and patronage rise of Kenya's center of deals. This story of power and plunder, plunder means theft.
Mm-hmm. Theft, yeah, theft.
Theft.
Mm-hmm.
Meaning in State House, because hapa tunaona State House.
Mm-hmm. Mm-hmm.
In State House kuna wizi inaendelea, and they saying State House is the hallowed residence of the president and carries the nation heritage apart from being the center of power.
Mm-hmm. Mm-hmm.
But recent claims are despiting the house on hills as grounds of patronage, plunder and pillage under the president watch. Watu wanasema the State House has become a house of plunder, meaning it has become a house of theft.
State House.
Kumekuwa na wizi mingi sana, and patronage, meaning power to control appointments.
Kabisa. Mm-hmm. Ehe, hapo hivyo State House. Like nimeona like venye wanasema ama I guess venye wanamaanisha like State House unajua inafaa kupewa ile heshima yake.
Yeah.
Like State House like inafaa kuwa tu like hapo ndo hiyo kitu ndo iko above us. So hapo hakufai kuwa na hizo vitu sijui za theft and all that. It's supposed to be like an example. Si hata ikuwe kama White House. Sijaisikia nini kama hizo.
Ile ya Trump.
Yeah, ehe.
Hainanga scandal, si kama hii yetu.
Hainanga scandals hata.
Na unaona Kenyans wakifika hiyo point ya kusema White House, oh, State House oh, sorry. State House imekuwa part of like imekuwa na wizi.
Na wizi.
It's something like wame observe for a while. Si kitu eti imetokea jana wakakuja wakasema leo. Ni kitu imeobserviwa for a eh.
A while.
Na wanasema imekuwa a scene of crime. This comes after CS Muturi disclosed zile mambo anasema State House imekuwa ikifanya president is very corrupt. He is telling the CSs not to be corrupt and yet he is the corrupt.
He's
Vile vile imekuja kutokana na zile mambo za Gachagua, citing that the president analeta mambo haifai kwa nchi, of which ilifanya atolewe kwa kiti.
Yeah, like hiyo story ilikuwa I guess last month about Gachagua venye ilikuwa nasema ati Gachagua first ni yeye alikuwa amesemanga ati story ya haikuwa amepewa pesa aache kazi.
Mm.
Tena ikakuja tena ikasemekana tena Gachagua alikuwa ameambia Ruto ampe pesa.
Mpe 10 billion.
Ampe pesa ndo asiserve for one term.
Asikuwe like our first term president wa kwanza kwanza wakuserve one term.
Eh.
Sasa I guess like hapo na tena tukaonanga kuna kastori kingine hapo kaikuwa kametokea, like hadi people wako na guts za kwenda kujaribu kuingia State House. Like unaona hadi wa Kenya sahii venye iko ni kama hadi hawaipei heshima because of hiyo mambo na corruption, lakini hata hatuwezi jua nani anaongea ukweli, ama ni Gachagua ama ni Ruto. We can't really know who is speaking the truth.
Let me quote the words of CS Muturi. State House has become a scene of crime because all that happens is deals, corruption deals. Na Gachagua pia akasema, Gachagua on the other hand alisema accused the president of trying to push through the arrow of Kimwarer Dams project, deals previously mired in scandals and halted due to massive corruption allegation. So Gachagua wanasema in State House deals ndizo mingi huko.
Deals ni mingi.
Deals ni mingi, deals ni mingi. Ukiona hadi the president alikuwa ameallow the crew from I think South Sudan ikuje wanaiweka pia hapa the deal from wale walikuwa wamekuja huku, the watu ile crew ya South Sudan.
Yeah, South Sudan.
Ndo maana wanataka Kurenovate State House ndo wasikuwe wana wakienda, si ulisikia furnitures, I don't know what, kila kitu huko inafaa irenovatiwe.
Wanaiweka hapa pia.
Sasa ndo wakienda huko meeting waketi, nothing is distracting them.
Wanakaa kama wadosi and yet wale mama mboga wanateseka pale.
Bado hapo hivyo kwa State House, today in the morning I had yesterday kuna hii story, I guess iko kwa hii nini Daily Nation, but sitaongelelea hii, tutakuja tukiingia kwa Daily Nation, but sijui ka hiyo story iko hapa kwa any of the gazette about how like sahii watu wa Nakuru, venye umesema tu it's all about corruption. Watu wa Nakuru sahii wanateseka, watu wenye wameishi for decades, for years. Like nimeona hapo kwa land ati Nairobi has that authority to go and take someone else land. Like nimeona land iko yake.
Na iweke ikuwe yake.
Hapo ni historia ya like watu wenye wako karibu sana na nini Lake Nakuru, nini land zao zitakuwa zinachukuliwa by the government, the Nairobi government. Sasa nashindwa, these people have been there for 60 years, like sahii ndo wanaona ati lake inafaa kuwa maintained and all that.
Wamezaliwa hapo.
So I guess this country, na msinibebe, it's full of corruption.
Full of corruption.
It's full of corruption, of course. Juu unajua hata sahii hiyo story itaenda tu ipotelee na upate hao watu walinyang'anywa hiyo land.
Itaenda ipotelee.
Unapata tu watafukuzwa tu once na utajua venye kutaendelea. Utapata tu walitolewa na hiyo story ipotelee hivyo.
Hata saa hii venye tunaongea saa hii, like unaenda unapata tu shamba yako imewekwa, zinaitangwa beacons.
Yeah.
Unapata zimewekwa, ukiulizwa unaambiwa oh, ndo saa ndo unaambiwa land inachukuliwa by the government so that they can maintain the Lake Nakuru. But unashangaa like for all those years, for 60 years, hata sijui hao watu wako kwa government 60 years waikuanga wapi, ama hizo 60 years kama lake haikuwa inakuwa nini.
So how does taking the land inaingiana wapi na maintaining Lake Nakuru?
The lake.
I really don't know. It's just
It's okay. Let's just wait and watch.
The government is full of corruption.
Eh.
Sorry to say so, lakini ni ukweli.
Mm.
It's very true. Now on page 6, eye on county agencies as KDF brings down 11-story building.
Hiyo ni ile story ya Mombasa.
Ile ya Mombasa.
KDF walienda kusaidia kubomoa. I heard that hizo building ilikuwa ina sink. Ndo KDF ikaenda kunini
Mm.
Nikaenda kubomoa, kusaidia, kusinkisha kabisa.
eh.
Now my question is, kunaambiangwa before ujenge building, kuna hawa watu wa government wanakujanga, wanapima kama kwenye unajenga kuko sawa and hizo vitu zote, si ndio?
Kwa sawa. If you are using the strong materials.
Now the question is, kwani hawaku inspect hiyo building ikianza kujengwa ama bado ni mambo ya government inaingiana hapo, bado ikuwe ni land bado inataka kuchukuliwa tena?
Unajua pia kwenda kupima pima hizo vitu, Kenya is full of corruption. Yes, watakuwa hawajafikisha ile kiwango inahitajika, lakini watatoa pesa ndo hiyo building iendelee kujengwa, and yet haijafikisha zile vitu zinahitajika.
Watatoa pesa tu.
Mm.
So KDF walisaidia pale. Says Mombasa city was a ghost town for 7 hours after residents were evacuated to allow for the demonstration for demolition of a condemned 11-story building by the Kenya Defence Forces. At least 600 patients, including 8 in the intensive care unit, that is the ICU, were relocated from the nearby Coast General Referral and Teaching Hospital for their safety. You see bado ilileta mambo si mazuri.
Yeah. But unajua tena hapa watu wakibuild wanafaa kutumia zile materials zenye ziko strong. Juu huwezi jenga a very long building alafu tena unatumia zile material kidogo kidogo.
Zile strong strong.
Pia si I guess ulisikia hiyo nini ya last week, ile building yenye ilibomoka na watu, I guess they were five, they hawakuwa wamepatikana ndani, alafu kwenda kuangaliwa ndo wanapata building ikiwa imejengwa na zile materials, hadi zile waya haziko strong, hazikuwa strong.
Zile strong strong.
So like hadi hawa watu wenye wanataka kubuild hizo building mrefu, I guess the government ama hawa watu measure wanafaa kuwa kumeasure, like waangalie the materials zenye zinatumika ndo hata watu waache kupoteza nini.
Zimetumika maisha yao.
I think NEMA wanafaa waingilie na tunaona hapa even the NEMA said that it is painful to witness such a setback after investing heavily both financially and emotionally. So sasa isha, I don't know the owner of the building, sijui atalipwa ama I don't know what will happen.
Ama itaenda tu hivyo.
We wish wenye waliweza kuumia quick recovery. There are 600 patients and 8 of them are in the ICU. Hao ndo maisha yao iko taabani kabisa. So quick recovery to those 600 patients from Mombasa. Aha.
Na kwa Daily Nation, let's talk about the land yenye iko Ruai in Nairobi County. A thousand of squatters who are looking up to occupy the land will continue staying away and the company will continue using it. So this is after Ruto alisema, hii story ilianzanga back with the former president Uhuru Kenyatta.
Yes.
So this imekuwa tu na quarrels mingi, oh, it belongs to some industries, sijui it belongs to who. So tunaona hapa jana president alisema squatters wenye walikuwa wanataka kwenda kusettle huko itabidi sasa waanze kutafuta other ways juu that land itakuwa ikioccupiwa bado na the industries zenye ziko huko.
Other ways.
So kuna wakazi bado wako huko lakini wanaambiwa watoke.
Sasa of course kuna wenye walitoka, it's something that was there before. I think Uhuru kuna venye
Alikuwa anataka, I guess alikuwa anataka hii sewage dam ijengwe, alafu ndo akanyimwa ile kwa hakupewa hiyo, ikakatazwa,
Hiyo nilikatazwa na hiyo story ikaishia hivyo. So sikuwa nafikiria itarudi tena.
ikaisha hapo.
So tunaona President Ruto na yeye amesema wenye walikuwa na maybe wenye hadi walikuwa wamehama, they were still waiting hiyo kitu imaliziwe na wajue kama watarudi ama mtu ajipange. So tumeona wameweza kuambiwa kama ulikuwa unajitegemea kurudi hapo, anza kutafuta njia za
Ujipange. Wewe ujue penye utaenda.
But the question is, in Kenya, do we Have to have these squatters. Hawa watu wenye hawana ati hawana land, hawana anything, like hawana place ya kusettle hii Kenya. Kunafaa hadi kuwa na watu kaa wa squatters kwa Kenya.
They are refugees in their own country.
Eh. Ati like hapa tu Kenya kitu uko nayo tu ni uhai. Hakuna kitu ya hakuna place unaweza
Hakuna kitu ingine, hakuna kitu ingine uko nayo.
Nilikuwa na I had someone saying today, kwani where were our grandparents hizi shamba zote zikichukuliwa?
jishikia.
Zikichukuliwa.
Saa maybe wengi ni wenye walienda huko kukuwa slaves huko majuu. Land zikawapita hivyo, but hope so watapata kwa kuishi.
Labda zikawapita tu hivyo.
Watapata makao.
Mm.
And on page 11, and confusion, violence and alleged abduction rock ODM elections.
Mhm. Mhm.
Elections za Migori, unajua hizi elections za ODM zinaleta mambo si mazuri because the other day we saw that two people walikatwa mikono and other two wakaumia ama wakauliwa na road accident wakiwa kwa hizi elections za ODM, and zinaleta confusion because at some point kuna leaders in let's say in Migori, kuna different groups.
Mhm. Mhm.
Wanasema in Migori kuna different groups. Sasa kuna wenye wana hold election hapa hii town, wengine wana hold election ile town, which is bringing inaleta confusion and chaos, kwa sababu hadi wengine jana walikuwa wameanza kusherehekea ushindi in
Mhm. Mhm.
Na tunaona kuna 10 wa at least 10 waliweza kuarestiwa
Kakamega.
Mhm.
na wenye bado wakakuwa injured, they were taken to Bondo Sub-County Hospital.
Mhm.
Na polisi wamesema they are still doing investigations na watahakikisha wamepeana the main reason of the hiyo chaotic yenye ilitokea jana, juu bado hakujajulikana what happened, nini ilileta vurugu.
Mhm. Mhm.
So let's wait and see ni nini shida.
But these elections zinaleta mambo si mazuri and na bado ni mapema, we are not yet to 2027, but
Na bado ni mapema. Bado 2027 ni mbali.
2027 kutakuwa kumoto.
wanasema wanatafuta ile party is holding election for delegates to strengthen grassroots support ahead of 2027 polls. Wameanza kujitayarisha mapema hao, the ODM.
Mhm. Na bado tukiwa hapo, naona MP banned from House of a Brewer with colleague. Hapa ni MP wawili, I guess walikuwa captured kwa video.
Kwa video.
A video nominated MP anaitwa Harun Mohamed.
Mhm. Mhm.
Walikapchariwa kwa video wakifight na
Na Falhada Iman.
ehe.
Hao walikuwa wanapigana.
Eh.
Na tuliona, imagine it's just someone who was recording akitumia simu yake.
Mhm.
So tunaona waliweza kujitokeza kwa na speaker akasema apologize.
And anaona the MP was suspended for 90 days kuingia pale parliament.
Mhm. Eh.
Na alisema, "I wish to sincerely apologize to this house and to the public for these incidents and regret the events.
Mhm.
In my 28 years of life, I have never been involved in any kind of fight before," and she's sorry for what happened.
Mhm. Mhm.
Harun anasema alitupiwa kikombe ya chai. Eh? Walimtupia kikombe ya chai.
Of course ndo utupiwe kikombe ya chai, lazima kuna the main cause of kutupiwa hiyo kikombe ya chai.
Mm. Okay. Mm.
Na yeye anasema he was seeking an audience. Alikuwa anajaribu kuchimbia ukweli. And kidogo kidogo anasikia kikombe ya chai imekuja blindsided her. Eh? The incident blindsided me.
Mm.
Lakini hadi kama ni wewe, kama mtu ako na damu,
Mhm.
Enyewe
lazima hadi wewe ukasirike.
Unaweza unajitetea.
kila mtu ako na hasira zake.
Lakini hatusupport wapigane.
Lakini watulie tu, bado ni mapema. 2027 iko mbali, hadi 2025 bado nusu, na watu washaanza hapa mambo ya corruption, ya nini?
Kufight.
Kufight, mambo ya siasa, eh,
Kufanya siasa zao. And it's time to work for the Kenyans because Kenyans sahii
na kuharibiana
Yeah,
wanaumia.
jina.
sana.
So na bado kwa Daily Nation kuna hii story inatuhit sisi kama Kenyans, how Trump traffics will hit Kenyans. Like venye sasa hizi vitu zenye tumekuwa tukipeleka outside the country.
The country.
Like hapa hadi nashangaa hapa Kenya ni tax. Bado vitu zetu tukipeleka huko nje tena si free tena. Tutakuwa tunalipa.
10%.
10% of tax.
Na this includes the tea, coffee, fruits and flowers, which were previously enjoyed tax-free entry into the US under the African Growth and Opportunity Act. Tunaona hizi goods zenye zina exportiangwa ziko worth 95 billion.
Imagine sasa tukianza kulipia tax hapa hivi Kenya, hadi naona like tukianza kulipia tax na hii economy hii yetu ya Kenya, naona vitu mingi hata zitaacha kupelekwa outside the country because like tutaanza kutoa hizo mambo za tax, sioni venye sasa itafika place hata iende hivyo hiyo story ishe.
Zitakwama.
Na unaona like venye tuko tunazipeleka zilikuwa zinatuletea do. Sasa unaona kiuchumi ni kai itaturudisha nyuma kidogo.
In fact 129 billion ndizo zitakuwa zikitolewa because of the tax.
And this comes hadi after nani amefreeze aid kwa Kenya. Though no, niliona kuna Africa countries zenye walirudishiwa. Sijui zilikuwa nne ama zilikuwa ngapi. But unaona bado tuhitiwe na hii, tuhitie na mambo za tax.
Sisi
Ai, naona
Trump this round amerudi na
tuitie na mambo za SHA.
ameturuka, si ndio?
amerudi hataki mchezo.
Kipetero kiyesu.
But unajua sasa
But I think me, according to me, I think ni relationship yake na our president.
And labda awapelekani.
Juu bado nilikuwa naona the story affecting bado hadi nguo. They were saying that hizi nguo zenye zinaletangwa kutoka outside, eti bado zina affectingi hizi materials za Kenya zisitumiwe kututengenezea nguo.
Mitumba.
Sasa ninashangaa, sasa wakitoa mtumba na unaendanga pale unaokota t-shirt yako ya 50 mbao.
I heard that story.
Hizo ndizo tunavaanga.
But unajua niona kwa Africa, Kenya it's hapo hivyo iko ile kwa top wenye wanachukuanga mitumba. But unajua like hata mi naweza sema mitumba ipunguzwe. Juu sasa kama si hata si tunaweza jitengenezea materials zetu. Kuna hata hii kampuni moja iko Nyeri ya kutengeneza hizi nini materials za nguo.
Ukipunguza mitumba, shida ni watengeneze alafu watuuzie bei mingi. Si tunataka hii ya pesa kidogo because we have tax.
Hawezi.
Tax inatusumbua. Tunataka hii ya pesa kidogo kidogo.
But pia mi unajua like ikipunguzwa nini ita grow, Kenya ita grow, like tuache kushinda like vitu zote zinatoka majuu kama mitumba. Ni kasi tunakuanga niona place ikuwa imequotiwa like ni dumping site. Kenya is a dumping site. Like naweza tu taka hiyo mambo ya mitumba ipunguzwe, at least we use our own materials and I guess inaweza fanya hadi our country igrow.
Of course hizi vitu zote ni after corruption imepungua. Hakuna venye uta develop country yako ukiwa na corruption.
Labda kweli.
Of which sioni ikipungua unless tutembelewe na Mungu na akikuja asitumane,
Very soon.
Akuje yeye
Asitumane.
ajilete yeye mwenyewe.
mwenyewe. Atajileta.
Nikiangalia on page 15, kuna public interest hapa hivi, kuna public, watu wanaleta maoni yao and wanauliza, should Kalonzo step aside and support Matiang'i? And some of them, and including Eric Bosire, who is a Kisii resident, anasema, yes, I agree with the leadership of the Jubilee Party that former cabinet secretary Fred Matiang'i is the right choice for Kenya and should be supported by all communities to become the next head of state. Huyu ana support Kalonzo. Anasema Kalonzo should support Matiang'i and there is this former CS anaitwa Jackson Kala, anasema no, former Vice President Kalonzo Musyoka should not support any other candidate as suggested by Jubilee Party Secretary General Jeremiah Kioni. Huyo amekataa, amesema mtu ajipeleke,
Kila mtu afike kivyake kwa ballot.
mtu ajivukishe.
Na
I think 2027 will be tough.
yeah.
We just
Junet Mohamed alisema it will be smelly, kutanuka.
Yeah, of course kutanuka.
And some of the northern Kenya suffers in silence after USAID cut-offs. In Kenya largest and poorest county, that is Turkana. Wanasema Turkana inateseka sana in matters concerning ugonjwa ya HIV. Watu wanateseka sana, which they are suffering in silence because USAID ili freeze Mambo za dawa za wagonjwa wa HIV.
Za hii. But si tulionanga ziko, ni venye hakukuanga na 8 billion za kuzidistribute. Bado hapo hivyo kwa health, nisikia jana, sijui kwa watu wa jana wa magazeti waliongelelea, kuna hii homa imetokea inaitwa influenza.
Yes.
Venye sahii kuna baridi guys, you take care. Juu hiyo si homa ya kawaida. Nasikia hadi inafanya watu waendeshe. So like ukiwa hapo hivyo make sure umevaa ka mask hapo hivyo, na nisikia watu bado waiambiwa like unaona venye corona mlikuwa na sanitize and all that. Make sure you sanitize, make sure you eat clean food and make sure you keep warm. Hiyo influenza ina mchezo.
Acha tusijiambie ni corona inarudi na jina ingine.
Unajua nisikia kuna mtu alikuwa anasema unapigiwa simu unaulizwa ati uko wapi? Niko choo, mbona ni homa. Like you guys take care. Hiyo homa ni mbaya, si homa ya kawaida.
And our time is running up. And tukiangalia sports, Bayern Munich walicheza na Inter Milan and of course Inter Milan wakafunga bao 2-1. Aston Villa versus PSG, PSG wakaibuka na ushindi wa bao 3-1. And then gani ingine, Barcelona versus Borussia Dortmund, Barcelona wakafunga bao 4-0. So tuseme kwa heri, 1 minute, 1 minute or some seconds, tuseme kwa heri.
Okay. Kwa our viewers wa Kings TV, the Morning Zoo, thank you for joining us today. And what I can urge our citizens, see our citizens, us as citizens, let us continue praying for our country. It's ours. Hatutahama tuende kwingine, and we are going to change it by ourselves. Hakuna mtu mwingine atakuja change this country. Thank you for tuning in to Morning Zoo Kings TV. I am Fidelis Mwirigi. Let's meet next time, God willing. Have a blessed day.
As for me, ningetaka kuwashukuru sana for joining us here at the Morning Zoo. Today being on a Thursday 9th April 2025. As for me, venye tumesema tuendelee kuombea our country.
Umedanganyana, it's 10.
Umedanganyana unaturudi.
Oh, ni 10th. Oh, sorry, ni 10th. 10th, sorry, ni 10th April 2025. Ningetaka kuambia tuombee our country. Na ukiwa hapo hivyo hata kama hakuna kazi, don't usitikie kuwa corrupt, usitikie kuhongwa ati ndo uende uharibu sijui mikutano ya nani na nani. So you as Kenya kuwa na msimamo wako na usiitikie kupewa pesa. Ukipewa 500 itaisha, ukipewa 1000 itaisha. You just pray for our country and thank you so much for watching Kings TV hapa hivi Morning Zoo. I go by the name Cynthia Nyambura. Tutaonana next week. Thank you for watching.
Thank you guys for keeping us company here at Morning Zoo, and also a big thank you to you for joining me today, being on a Thursday. And on Monday, see meet Mwangi Kariuki with the crew. Sisi tumeenda, and see you next Monday on Tuesday. Bye bye. Love.